We're gonna turn this shit to a party right now.
Well, ni wazi kwamba msanii ambaye amekuwa akirepresent sasa hivi Afrika kiujumla kwa kufanya vizuri, kwa kujaza katika mashows makubwa kweli kweli katika mataifa ya watu hapa, si mtu mwingine ambaye ukiomba umtaji ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo, the giant himself, namzungumzia mtu mzima Burna Boy, sawa eh? Sasa juzi Busta Rhymes hakuweza kabisa kujizuia kucheza ngoma ya Last Last katikati ya show ya mtu mzima Burna Boy, ikiwa ni usiku wa kuamkia jana iliyopigwa katika uwanja wa Citi Field huko jijini New York. Sijui unanielewa. Sasa mkali huyo wa Don Chai alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria katika ziara hiyo ya Love Diamond, sawa eh? Ambapo The Giant ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kujaza uwanja wa mpira wa basketball wenye jumla ya watu 41,922 nchini Marekani. So unaweza ukaangalia hii rate na hawa watu kujaza, alafu tena ni mtu ambaye si I mean, sio Marekani, ni mtu kutokea Afrika. Sijui unanielewa. It's one of the big achievement. Lakini pia ukiangalia katika hii video ambayo sasa hivi unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, unaweza ukaona jinsi mtu mzima Busta Rhymes alivyokuwa akiwa na flow, akiwa anacheza, jinsi alivyokuwa na mfeel Burna Boy anavyokuwa anaimba. Of course it's obviously hakuna msanii yoyote kutokea Afrika ambaye ameweza kufikia mafanikio ambayo Burna Boy ameyapata. And of course watu wengi wanamu appreciate, wengi wanatamani kufikia hapa ambapo alipofikia mtu mzima Burna Boy. Anyways, nahitaji ushauri kidogo. Tuwashauri nini pengine mziki wetu wa Bongo Flava, tuongeze vitu gani mradi na sisi pengine tufike katika levels ambayo amezifika Burna Boy? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini pia huyu ni mtu mzima the giant himself Burna Boy akiwa na present kutokea Africa.